Tukio la leo ni tukio kubwa ambalo ilikuwa ni launch ya video ya Msichana Hodari. Ni wimbo ambao tulifanya toka mwaka 2022 and finally leo ndo tumekuja kutoa video. Tulisema ni wimbo ambao ni mkubwa, ni wimbo ambao unaishi. Tukasema hapana, kwa vyovyote lazima tufanyie video, and shout outs kwa Frida Amani, Winnie, PHINA, Marisa ambao wameshiriki and pia nimpe shout out Hamadai songwriter kwa sababu maneno ambayo yameandika humo ndani kwa ni maneno ambayo yanaenda kuishi, ni maneno ambayo yanaenda kuimpact maisha ya mtoto wa kike. Ni wimbo ambao kwetu sisi tunaita ni shule. Ni shule kwa maana ya kwamba binti ama msichana anaenda kujifunza vitu vingi, ama ni wimbo ambao unaenda kumjengea confidence, yani toka huku chini from the ground kabisa, anavyozidi kukua unamfanya anakuwa jasiri. Ni wimbo ambao unampush kuweza kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo limekuwa ni tukio kubwa sana kwa Msichana Initiative wakicollaborate na Dadahood, kwa sababu Dadahood sisi tumekuwa tukitumia sanaa siku zote kwa ajili ya kuimpact maisha ya mtoto wa kike. Kwa hiyo Msichana Initiative kuliona hili, sisi kwetu tumeona ni ushindi mwingi, na tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kuweza kuitengeneza hii legacy kwa pamoja.
Yeah.
Yes.
Wimbo una miaka 2 sasa, unaenda mitatu. Of course nafahamu katika hiyo miaka 2 pia umezalisha matunda. Niambie kuhusiana na matunda ambayo yaliiva yakamea.
Matunda ambayo yaliiva yakamea, kwa kuwa Msichana Initiative wao wamekuwa wakienda ground day to day, every day kwa ajili ya kuhakikisha wana shape mabinti kuanzia kufuatilia ukuaji wao, haki zao na mambo mengine mengi. Nafikiri wao watakuwa na jibu sahihi zaidi kwenye hili.
Sawa. Kupitia wimbo huu wa Msichana Hodari, tayari tumekuwa tunaona matunda kwa sababu sisi kama shirika la Msichana Initiative tunafanya kazi kwenye jamii, na mziki huu huwezi amini umekuwa mkubwa sana sana kwenye ngazi ya jamii. Sisi kote tunakoenda tunakuta wasichana wametengeneza challenge, wametengeneza dance style, wanafanya talent show kupitia huu wimbo. Kwa hiyo hata wakati tunaongea na Dadahood tukawa tunasema huu mziki ni zaidi ya mziki, yani ni sherehe, ni kufanya ile celebration ya vipawa na talents zilizopo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo unatoa hamasa kwa watoto wa kike kujitambua, kujiamini na kuwa na ndoto kubwa. Na wengi nitakupa mfano, huwa tuna jukwaa la kuwakutanisha wasichana kila mwaka, tunaliita ajenda ya msichana. Kila mwaka kuanzia mwaka ule wenyewe ambao tuliutoa ambao kina Frida Amani waliperform, wasichana wamekuwa wanatengeneza performance kutumia huu wimbo. Wanakuja wanatuonyesha kama sehemu ya kuonyesha vipawa vyao. Kwa hiyo tunaona tayari matunda ya namna ambavyo huu mziki unawafanya waje pamoja zaidi, lakini vile vile unawapa hamasa kuonyesha vipawa vyao na ku unlock ile uwezo wao kama wasichana wakati wana vibe na mziki mzuri ambao una ujumbe.
Nice. Hongereni kwa pamoja, mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana katika kuimarisha wadada zetu na wadogo zetu ambao wanakuja.
Yeah.
Kwa upande wako Mama Baby kwenye Dadahood, umekuwa ukifanya hizi movement kwa muda mrefu. Nini kilifanya tukatumia miaka 2 kuja kupata video ya huu wimbo? Na nini, na swali langu la pili pia ni nini ilibadilisha mawazo ya kusema tusiwatumie main artist, tulete tena watoto wa kike wengine wadogo ndo apie kwenye video?
Okay, why ilichukua miaka miwili toka imekuwa release na kuja kufanya video? Kwa sababu tulitaka tufanye kitu kizuri na kikubwa, kitu ambacho kitaishi. Ndio maana ilichukua muda kidogo. Kama utaona director amefanya kazi nzuri sana, na hiyo baada ya kuliweka wazo, tulilitengeneza kwanza wazo Msichana Initiative na Dadahood, tulikaa chini tukasema okay, tunataka tufanye video, iwe video aina gani? Ni kama hizi video ambazo watu wameshazoea kuziona? Hapana. Lakini je, kuna haja ya kuwatumia artist ambao tayari wameshafanya kile ambacho kimetakiwa kufanya kwenye audio? Kuna haja pia ya kuona kwenye video? No, kwa sababu wanaonekana kila siku kwenye video. Je, sasa tutawapata kina nani ambao wanaweza wakakaa kwenye hiki ambacho kimetengenezwa na hawa artist? Tukasema hapana, kwa kuwa sisi lengo letu kubwa ni mabinti, lengo letu kubwa ni wasichana, na tunataka tuone wakitimiza ndoto zao, lakini kubwa tunaamini wana vipaji, kwa nini tusiwatumie wao?
Yeah.
Ndo idea nzima ikaja kwamba wao ndo inabidi waonekane kwenye video, na kazi mmeiona.
Kazi mmeiona kweli, wamekaa, wamevaa husika kuanzia Sarafina, mmemwona Sarafina wetu wa kwenye Msichana Hodari, mmemwona Wino kwenye Msichana Hodari, huyu Frida Amani huyo ndo sitaki hata kabisa kumuona kwa kile ambacho amekifanya.
Yeah. Yeah.
Naamini hata artist wenyewe wakiona watakuwa surprised kwa kile ambacho kimefanyika na watapenda sana, lakini pia hawataamini kuona kwamba kumbe hichi ambacho tunakifanya kuna mabinti wanaangalia, wanaona.
Yeah. Oh, yeah.
Yes.
Yeah.
Labda kama kuna kingine cha kuongezea, Rebecca.
Nafikiri mami ameanza kwa kuelezea vizuri sana. Mimi niongezee tu alipoishia mami kwamba hii ni moja pia ya kuonesha heshima. Heshima ambayo watoto wanayo kwa wasanii ambao walifanya hii kazi. Wamepita yani mule mule na zaidi. Na ukiwasikia hata ambapo tulikuwa tunaongea nao, wanaonesha ni watu wanawapenda, wanawaangalia, wanawapa, wanawa-inspire.
Mm.
Kwa hiyo mimi napenda kuamini kwamba kupitia wao, kupita kwenye kazi za hawa wasanii, hata watoto wengine wenye vipaji wanaweza kupata hamasa kwamba ya sitakiwi kufikiria kuwa Frida Amani nikiwa na miaka 20.
Yeah.
Nilipo hapa ninawezaje wakati nasoma nikawa nafikiria pia talent.
Mm.
Dunia imebadilika siku hizi, uchumi uko kwenye talent, tunajua.
Yeah.
Kwa hiyo tunaheshimu nafasi yao, lakini tulitaka tuweke hiyo heshima yao pia kwa kuonyesha watoto wa kike na namna ambavyo wanapenda kazi zao.
Mm. Nice, hongereni sana. Ukiacha hiyo kolabo ya wasichana wa kike kukaa kwenye ngoma moja na video ikawa nzuri.
Asante sana. Ndio.
Kolabo nyingine ambayo inanifurahisha sana ni Msichana Initiative na Dadahood.
Na Dadahood.
Yeah.
Wakati tunapiga story kule ndani nilikuwa nasikia kuhusiana na story ya Dodoma na movements nyingine. I would like to know about the other movements kutokea hapa. Na issue ya Dodoma pia kama mnaweza mkai reveal kwa hapa vizuri zaidi.
Rebecca.
Okay. Sawa. Niseme tu kwamba sisi tunapenda kwa sababu sisi ni shirika la vijana.
Yeah.
Na tunajua vijana sasa hivi ukienda tu kwa zile mbaga za zamani unawatafuta tu kwa njia hizi ngumu ngumu huwapati, hawapo huko. Kwa hiyo kama shirika tulitaka kujichallenge, tunawezaje kutumia sanaa? Kwa sababu vijana wako kwenye mitandao, wanaangalia TV, unajua wako kwenye TikTok huko nini.
Mm.
Kwa hiyo tukasema kushirikiana na Dadahood kwetu kama shirika lisilo la kiserikali ni namna ya kuonyesha ambavyo sanaa sasa hivi sio kitu cha kuignore tena.
Yeah.
Ni kitu cha kujenga nacho madaraja. Kwa sisi tunaleta ujumbe, tunatumia sanaa, tunafika lengo, unaona hivyo.
Mm.
Lakini hii ni mwanzo tu wa mashirikiano yetu. Tunategemea kuwa Dodoma tuna jukwaa linaitwa Ajenda ya Msichana, ambalo linakutanisha wasichana kutoka mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwa hiyo niseme tu Dadahood ni moja ya wadau wetu, na wanaendelea kuwa wadau wetu. Mziki huu ni sehemu ya celebration hizi zitakazofanyika. Kwa hiyo sio kama unaona hiyo inavyoingiliana.
Mm. Mm. Mm.
Tutakuwa na wasichana tunawakutanisha 200, 1000 huku Bahi. Kote huko kunakuwa kuna performance kutumia huu wimbo. Kwa hiyo tunasaidiana kujenga madaraja hivyo, lakini kushirikiana pia kupitia hizo shughuli ambazo nimezitaja.
Nice. Winding up.
Tunawashukuru sana.
Mm.
Tunashukuru sana, tunawapenda sana, asanteni sana kwa support. Tunaomba hii support iendelee, isiwe ndo mwisho. Kubwa ujumbe ufike, ujumbe ufike pia kwa kuweza kuicheza hii kazi, ujumbe ufike pia. Najua hii taarifa pia itaenda kwa baadhi ya medias. Video ndo hiyo imetoka, tunaamini itapata airtime ya kutosha kwenye televisions mbalimbali. Challenge pia tunajua sasa hivi mziki unaenda viral kwa kufanya challenges mbalimbali kwenye mitandao ya TikTok. Kwa hiyo tuna shoutouts kwa Angel and Angel Nyigu ali create a dance style, lakini pia wale watoto Tegeta Kids.
Angel. Angel Nyigu. Tegeta Kids.
Mm.
Yes, kama mtakuwa mmeona kwenye video. Kwa hiyo tuna imani challenges mbalimbali tutaanza kuziona kwenye mitandao mbalimbali, especially TikTok.
Nice.
Kubwa ujumbe ufike.
Video inapatikana YouTube.
Video inapatikana YouTube. Kwa hiyo saa hii ukienda ukisearch pale Msichana Hodari, video inafika pale kwa uzuri kabisa.
Nice. Sawa, asante sana.
Asante.